Pengine ni kitu gani ambacho mmekiona kwamba kimekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wenu wa Mtibwa Sugar hasa kwenye miaka hii mitatu ama misimu mitatu ya ligi ambayo kidogo msimu uliopita na msimu juzi pia hamkuwa na matokeo mazuri, lakini msimu huu kwenye raundi ya kwanza mmeonekana mkiwa mmefanya vizuri, lakini raundi ya pili ndo kama hivi?
Niseme tu kiujumla kwamba miaka miwili mitatu haikuwa miaka yetu, tumecheza playoff. Na kwa nini tumecheza playoff miaka miwili? Tulikuwa hatuna uwanja kiasi cha kwamba tulikuwa tunacheza michezo mingi nje ya uwanja wetu, tulikuwa tukikosa ile halaiki mashabiki wetu wala 12. Imepelekea uwanja umerejeshwa msimu huu na tunajikokota, tunakwenda pole pole. Nadhani sasa hivi tunachopigana ni kusalia kwenye ligi. Msimu ujao tuweze kujipanga na kufanya vyema kwenye ligi.
Kifaru, ni kama mmekuwa mchekea zaidi kwa Simba msimu huu. Mmepoteza magoli 5 Dar es Salaam, leo tena magoli 3, idadi ya magoli 8 kwenye msimu mmoja, ambao kiasi cha kwamba sio jambo rahisi kwa Mtibwa na Simba kuzalisha idadi kubwa hii ya magoli kwa msimu mmoja. Nini kimekuwa changamoto kwenu?
Mimi niseme matokeo. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Hili swala la kwa nini tunafungwa na Simba na idadi kubwa ya magoli, nadhani swala la kiutaalamu, benchi la ufundi, kwamba nini wafanye kwa msimu ujao.
Binafsi unawaonaje wekundu wa Msimbazi Simba ambao hawa mmecheza nao michezo miwili na
Mimi niseme ni wawakilishi wa nchi, wako kwenye kiwango bora, timu kubwa inafanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, na ukiangalia inarudi kwenye ligi, imeonyesha kile ambacho wanakifanya kwenye michuano ya kimataifa.
Tobias, tunaona kwamba mmeruhusu magoli mawili ya mapema katika kipindi cha kwanza. Hii inatokana labda kumpoteza beki wenu wakati Idi Mobi Mfaume, wachezaji wengi kisaikolojia labda unaweza kusema kama hawakuwa sawa hivi.
Niamini hili nalo limechangia kwa asilimia. Dakika 45 za mwanzo wachezaji hawakuwa vizuri sana, walikuwa wamepoa, na hii inaonekana walikuwa wakimkumbuka sana mwenzao, walikuwa wakila pamoja, wanacheka, wanakwenda msikitini, wanafanya nini. Unajua Idi Mobi alikuwa mtu wa dini sana, sala tano yule. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye alikuwa mtu kwenye timu, alikuwa mtu ambaye hana makuu, alikuwa mtu mwema sana. Kwa hiyo nadhani imechangia kwa asilimia kubwa. Lakini kipindi cha pili umeona mabadiliko kidogo, akili zimerudi, akili zilirudi na kucheza angalau kuleta ushindani kwa Simba, na goli tatu zote zimefungwa kipindi cha kwanza. Cha pili kile kidogo wamebadilika na hii wamerudi mchezoni. Unajua ukiondokewa na mtu ambaye mlizoea na picha mlizokuwa mnaziona hapo zimewaharibu, zimewafanya wakumbuke mbali mwenzio. Unajua mlikuwa naye na leo hamtaweza kuwa naye tena katika maisha. Hiki kitu kimeathiri. Hicho kitu kimeathiri sana dakika 45 za kwanza. Lakini yote timu kubwa Simba wamepata ushindi goli 3. Ni timu ambayo imetoka kwenye michuano ya kimataifa inakuja kwenye ligi kuu. Wanastahili Simba kupata ushindi kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye michuano ya kimataifa.
Kifaru, wajuze wana mashabiki wa soka. Tushuhudia wakati mpira unaendelea, kuna daftari lilikuwa linatembea na mwisho wa siku mchango ambao ulikuja kupatikana akapewa kapteni Isa Rashid Baba Ubaya. Ilikuwa ni wa nini huo?
Ile ni wafugaji ambao wanazunguka maeneo ya Mtibwa, wanafuga sana ng'ombe. Baada ya kuona zile picha za Idi Mobi Mfaume, wameguswa wale wafugaji, wakawa wameamua kuchanga changa kwa wafugaji, ikapatikana kidogo, wanasema kidogo, basi wakabidhi kwa klabu ili kuweza kufika kwa familia ya Idi Mobi kule Shinyanga.
Shukrani sana.
Asante.